Asubuhi kuamkia leo tumeona kilio, mbunge ameaga. Huyo mbunge hajaaga ati kwa sababu alikuwa age, kwa sababu kuna maswala ambayo amefanya akaaga. Wakenya wamekuwa wakiaga kila kuchao, wabunge wamenyamaza katika bunge, ni kupitisha miswada ambazo zinakandamiza Mkenya. Finance bill inakuja tena, tunaambiwa hiyo bill ati tax free. Wacha nihamasisha Wakenya sasa hivi katika hii bunge la mwananchi, hakuna kitu ya bure kutoka kwa serikali ya Kasongo.
Yeah.
For so many years we have seen the dollar dominating the world.
Ama mshere.
I want to appeal to the international community in the name of Donald Trump. Five countries, Asia, Russia, and other continents have done away with the dollar.
Yeah.
I'm appealing to the Kenya government to do away with the rating of the dollar in the land and exact our shilling and keep our Kenya shillings running, because our rating of the international ratings have been becoming very unfair.
Exactly. Yes.
You are selling our resources, you are looting our resources in the name of the dollar is strong. How can a dollar be strong over gold? Africa is the largest producer of gold, uranium, copper, mineral and any other minerals in the land, in the world. How comes the dollar has always been dominating? Habari ya Wakenya mara kwa mara nyingine. Ningependa kuelekeza mambo mawili matatu kwa wanasiasa wa Kenya ambao wamechosha Wakenya kwa sababu hawawakilishi matakwa yaliyowapeleka katika uongozi. Bunge la sasa kwa hakika na Senate, muko na uwezo wa kuangusha hii serikali na tuende kwa uchaguzi. Mambo ya kutuambia Kasongo must go, nimesema kutokea pale mwanzo, hamutapeleka Kasongo nyumbani kwa sababu hata mkijipanga haitawezekana. Mimi nasema ya kwamba saizi kama senator in waiting Nakuru County kwamba Kasongo anapaswa ajiuzulu kwa sababu ya watoto kupotea, abduction na uchumi mbaya ambao umesambaratika. Wakenya wanaumia. Juzi kulikuwa na maandamano, katiba inatupa ruhusa ya kuandamana.
Yes.
Article 1 of the Constitution of the Republic of Kenya, sub Article 1, power belongs to people.
Yeah. Exactly.
Na kama power iko kwa raia na wamekuja kuandamana, alafu tunaona askari anashika raia, napigiwa simu seneta, watu wameshikwa wakiandamana kwa sababu ya masuala ya soko, ni makosa makubwa, na ninataka askari wa Kenya wajua kwamba hii sheria inawakula paka wao, inawachunga paka wao, wajue ya kwamba taifa la Kenya liko na sheria, na hata kama wanalinda sheria lazima waelewe sheria inasema nini.
Exactly. Yeah.
Katika hiyo katiba kuna freedom of expression. Article 37 of the Constitution inatuambia vizuri kabisa tuko na haki ya kuingia kwa barabara na kupiga kelele kwamba hii serikali inatufinya.
Kweli.
Na kama tutakaa katika counties, viongozi wetu wakigonjeka wanapanda ndege wanaenda kutibiwa ng'ambo.
Namna hiyo. Yes. Yes.
Gavana amekuwa nje kwa miezi 6. Nataka muniambie, I want the interpretation of the Constitution from the Supreme Court of Kenya about the sabbatical leave of the governors.
Yes.
If the governor is allowed to go away, to be away for 6 months. Ni makosa makubwa. Hawa county assemblies wenye wako kwa uongozi saizi wangekuwa wameimpeach governor kitambo, lakini governor ako nje miezi 6. Hapana kuniambia ati ameenda kuzaa.
Imagine six. Na analipwa.
Kwani hatuna mabibi?
Hapana jaribu.
You cannot equip
Hapana jaribu Kenya bwana.
our facilities and then you are going kudodea za wengine huko nje.
Yeah.
Rudi hapa, tengeneza yetu.
Kuja tuteseke.
Tengeneza level 5 ya medical.
Yes.
Tukae hapa. Mambo ya wabunge kutuchezea muache. Leo asubuhi kuamkia leo tumeona kilio, mbunge ameaga. Huyo mbunge hajaaga ati kwa sababu alikuwa age, kwa sababu kuna maswala ambayo amefanya akaaga. Wakenya wamekuwa wakiaga kila kuchao, wabunge wamenyamaza katika bunge, ni kupitisha miswada ambazo zinakandamiza Mkenya. Finance bill inakuja tena, tunaambiwa hiyo bill ati tax free. Wacha nihamasisha Wakenya sasa hivi katika hii bunge la mwananchi, hakuna kitu ya bure kutoka kwa serikali ya Kasongo.
Yeah. Ni wizi tu.
Kuna.
Ni wizi tu.
Anakuambia tax free, lakini yenye amekukandamiza nayo ni mingi.
Yes.
Maisha ya Mkenya inafinya zaidi.
Yeah.
Kama Mkenya mzalendo, nataka kuambia Bwana Ruto kwamba Wakenya na kilio cha Wakenya sio ya Wakalenjin, Wakenya.
Yeah. Yes. Yeah.
Juzi Wakalenjin wamekufa 5. Rome stima imekataa kuwaka, mshumaa yako ilikataa kuwaka. Miaka yako 5 imekwisha, ni agiza. Fikiria,
Mwambie ukweli.
miaka 5 imekuwa ya uzito kwa Wakenya. Wakenya wamelia na kusiaga meno.
Yeah.
Na Uhuru aliwaambia mnachagua Bwana Ruto, musije mkalia.
Yeah. Yes, alisema.
Na ninawahimiza sasa hivi vijana, ndio musilie kesho. Kama mwanasheria, naelewa sheria.
Majamaa wamesimama.
Hatuendi 2027. Katiba inatakiwa 2026, mwaka ujao twende katika uchaguzi. Tuchague viongozi ambao watakaa na sisi, viongozi ambao watatusikiza, viongozi ambao watatupa mwelekeo. Kwa hivyo, in my opinion, I am appealing to our young men here.
Yeah. Yes.
Go and get your ID, get your voter registration. That is the only weapon that you have to cast out demon that is sitting on this country. Usipige kelele na usikule rushwa na usilipwe kwa kupiga kura. Tatua masuala ya Kenya kwa kuweka uongozi ulioko. Ya mwisho na ni ya muhimu.
Yes.
Americans should stay away from Kenyan affairs. Nyinyi ndio mnaleta shida hapa. Tunachagua, mnaletea sisi watu ambao hawajachaguliwa. Ninaomba ya kwamba Wakenya wachague viongozi ambao sio vibaraka ya wazungu. Wazungu ndio wameleta shida Kenya na lazima tukae tuwafukuze. Na kura yako ndio weapon yako na ndio heshima yako na ndio silaha yako. Utakapoitumia kwa njia ipasavyo, Kenya itabadilika.
Kabisa.
I want to address the international community, boss.
Yeah.
Is that okay?
Yes. Kujeni hapa nyuma hivi.
Okay.
Kama mtaki kuonekana.
This is my simple opinion over the international community, over the dollar.
Kujeni hapa nyuma hivi. Oya, kujeni hapa nyuma hivi.
For so many years, we have seen the dollar dominating the world.
Ama mshere.
I want to appeal to the international community in the name of Donald Trump. 5 countries, Asia, Russia, and other continents, have done away with the dollar.
Yeah.
I'm appealing to the Kenya government to do away with the rating of the dollar in the land and exact our shilling and keep our Kenya shillings running, because our rating of the international ratings have been becoming very unfair.
Exactly. Yes.
You are selling our resources, you are looting our resources in the name of the dollar is strong. How can a dollar be strong over gold? Africa is the largest producer of gold, uranium, copper, mineral, and any other minerals in the land, in the world. How comes the dollar has always been dominating? So I'm appealing to all other African nations to follow suit and do away with the dollar and do away with the pound. We want to strengthen our currency and believe in ourselves that we are also great.
Kujeni hapa nyuma hivi.
Africa is not for jokes. We are here to give an opinion that will shape this continent and shape the nation of the continent of Africa. Therefore, Kenyan people, I know it is our time.
Yeah.
The white man has sat on us. It is a time for us to topple them, because we have all that it takes to run our economy and to give leadership to our economy. This business of brinkmanship from the white man connotation must come to an end. We must say no to the British and America colonization into African leadership. And if you're vying for leadership in Africa or in Kenya, keep off white man affairs.
Kizungu kubwa.
We are tired.
Yes. Kizungu kubwa.
We are tired of manipulation.
Yes. We are tired.
We are tired of tyranny.
We are tired bwana.
And we are tired of bad governance.
Yes bwana. Yes.
White people should keep off our affairs. And you, President William Ruto, you should know that Kenyans are tired of your leadership.
Ingia nimalizie. Yes. Kasongo. El Chapo. Kasongo. Yes. Aende bwana. Aende bwana.
Kasongo aende ama asiende?
Aende.
Kasongo aende ama asiende? Kwa hivyo hiyo ni sauti ya raia mdogo ambaye amechoka na uchumi wa Bwana Kasongo. Mungu abariki Kenya. Tunapanga Kenya nzima, tunaenda kwa barabara, na tukienda kwa barabara hatusemi 2027 Kasongo aende. Kasongo inapaswa aresign haraka iwezekanavyo, ndio tupate uongozi ambao utatusaidia kesho. God bless Kenya.